Chombo kilikuwa hakiwezi kupaa tena angani. Sasa ikabidi mimi ni waruhusu tu wenzangu waondoke. Wataondoka kwa mfumo gani? Hichi kitu nataka kuzungumza kwamba sio kila pengine unayemuona mtu aliyerukwa na akili mitaani ukajua ni chizi. Wengine ni wazima ila wamekamatwa katika sehemu tofauti tofauti wakiwa wanafanya kazi zao za kichawi. Maana shai tulikuwa tunaambiwa kama ukikamatwa sehemu ni lazima utoke, ukishatoka pale lazima utafute mazingira ambayo ya wewe yanayeweza kukusaidia. Basi wale wenzangu wakawa wameondoka mazingira hayo kwa kutembea kwa mguu sasa, maana hapo pesa hamna. Kutoka Kondoa mpaka kufika Turiani. Mimi nikabaki pale huo usiku, nimekaa hapo kwenye huo ungo, niko pale mpaka ilipofika majira sasa, yale majira ya asubuhi, yule mwenye nyumba akawa ameamka. Alivyoamka akachukua mswaki wake, akawa anapiga mswaki, akatoka. Wakati ametoka anazunguka nyuma ya nyumba, akanikuta nipo nimekaa kwenye ule ungo. Sasa akawa ameniuliza swali, akasema, je, wewe mtoto ni mchawi? Sikumjibu kitu. Akaniuliza tena, wewe ni mchawi? Sikumjibu kitu. Akaniuliza zaidi ya mara tatu, nikaa nimenyamaza. Basi akasema kwamba sasa kama wewe ni mchawi, mwisho wako ni leo. Nami nikamwambia, kutoka nimeanza kazi yangu hii ya uchawi sijawahi kushindwa popote, nitahakikisha mpaka nikuue. Hebu tazama, ni mtu ambaye niko kwenye pingu nilishakamatwa, lakini bado naendelea kujigamba tena. Ndio maana anasema kwamba mchawi siku zote hana akili. Basi yule mtu akasema sasa ngoja tuone, maana yeye alikuwa ni mchungaji ambaye aliyeweza kutunasa pale na ndiye aliyezuia zoezi kubwa la kuto kumchukua jirani yake, maana yeye alimzuia jirani yake tusimchukue kwa sababu ya nguvu ya Mungu alionayo. Basi ilivyofika wakati ameniruhusu akasema sasa ngoja tuone kama kweli wewe una uwezo, hebu jaribu sasa. Wakati sasa nimeanza kujitutumua ili nguvu zangu za ziada zitoke ambazo nilikuwa nazo, maana nilikuwa na majini ambayo yalikuwa akiniongoza kwa siku hiyo, nilikuwa nikiongozwa na majini 7 kwenye mwili wangu. Sasa kila nikijitutumua upande wa kushoto ili angalau nitoe hata madudu yoyote yaweze kumzuru, ikawa hakuna kitu. Tayari nikawa nilishafikia mwisho wa uwezo wangu, nimedhibitiwa. Maana simu za kichawi hazishiki wala lada za kuchora lada angalau tuweze kupata msaada kwa wachawi wenzetu zilikuwa hazishiki. Na pia vile vile nguvu zangu nilizokuwa nazo zote hakuna wala hazifanyi kazi. Hapo ndipo ninapojua ya kwamba nguvu ya Mungu ina nguvu kuliko nguvu ya mchawi. Basi yeye ikabidi aanze kutamka sasa, akaanza kuniombea kwa sababu mimi nimeshindwa kumzuru kwa muda huo. Ikabidi aanze kuniombea. Alipoanza kuniombea alitamka tu maneno matatu. Alipotamka maneno matatu akasema, kwa jina la Yesu ninakuamuru kuanzia leo ninawasha moto kwenye hivyo vyombo vyako. Ghafla vile vyombo ambavyo nimekalia mimi vikaanza kufuka moshi, vimefuka moshi, na baadaye aliposema nalipua, vile vyombo vililipuka. Nikwambie, yuko mtu ambaye yeye kwenye wokovu wake haamini kwamba unaposema nalipua vitu vya kichawi na nalipua vitu vya ushirikina, haamini kama vinalipuka. Anaamini ya kwamba ni kama tu ni mazoea fulani. Unapoomba ni ujue ya kwamba unaharibu vitu vya watu, kwa inakupasa usimame vizuri na Mungu. Kiukweli mtu yule hakutumia kiberiti wala njiti ya kiberiti. Vile vitu Vililipuka kwa macho yangu mimi naona, nimekaa kwenye huo ungo, ikabidi ninyanyuke. Moshi ulipoanza kufuka nikanyanyuka, nikawa mpole, nikatoka pale nikakaa pembeni. Wakati nimekaa pembeni nashuhudia vile vitu nilivyoenda navyo vinawaka moto, ikiwemo tenki ya mafuta, radio call na ungo wenyewe vililipuka kabisa, vimewaka na tazama kwa macho yangu. Na ikapelekea akaanza kuniombea. Baada ya kuniombea, yale mapepo majini ambayo nilikuwa nayo yakawa yametoka, yameniachia. Lakini hayakutoka kuniachia kusema kwamba yaliondoka moja kwa moja, hapana, kwa sababu mimi nilikuwa sijakiri kwamba nimekubali kumpokea huyu Bwana Yesu. Sasa akawa ameniingiza ndani, akaniambia umetoka wapi? Sikumwambia kama nimetoka Morogoro. Nikaa nimemwambia kwamba mimi nimetoka hapa Dodoma, wilaya ya Bahi. Basi kilichopelekea akaninunulia nguo nzuri, akanipa nikavaa. Alivyonipa hiyo nguo nikaa nimevaa, akanipa na pesa, akaniandalia na zawadi zingine akawa amenipatia. Hizo zawadi alizonipatia akanipa na ushauri, akasema, ninakusihi mwanangu, unapoenda hii kazi usirudie, maana ukirudia utakufa. Nikasema sawa, nimekusikia na nitafanya hivyo. Basi nikaa nimeshuka pale Bahi, tena sikuweza kufika Morogoro. Nilipofika pale Bahi nikakaa pale. Sasa kila nikizunguka, kila nikitembea, linakuja lile neno, sauti inakuja kwamba ukirudia unakufa, ukirudia unakufa. Basi nikaa nimepata simu, mawasiliano kwa ajili ya wale wachawi wengine. Nilipopata mawasiliano nao wakaniambia, bwana, sisi tunakutegemea. Sasa angalia, huyo mtu aliyekwambia kwamba utakufa ni mtu mbaya, ni mtu ambaye yeye atakuloga, manake yeye anahitaji akuue. Sasa kabla ya yeye hajakuua wewe, inabidi ufanye kitu haraka sana. Nikasema sawa. Huku nimeambiwa na hao walimu wakubwa wangu kwenye hiyo section ya uchawi. Lakini kule mchungaji kaniachia neno kwamba ukirudia unakufa, na ile sauti bado inaendelea kunisumbua kichwani kwamba ukirudia unakufa. Sasa kwa sababu nilishatoa kiapo kwamba siri hii mimi nitailinda na kama nikiitoa lazima nife. Basi nikasema hapana, ikabidi nitoke kwa sababu vifaa vingine vilikuwa huko Morogoro. Nikatoka nikaenda Mwanza. Nilipokwenda Mwanza nikaenda kukusanya vifaa ambavyo nilikuwa nimeacha Mwanza. Nikavikusanya nikavileta pale Dodoma. Sasa wakati nimeleta vile vifaa pale Dodoma, nikamtafuta yule mchungaji kwenye zile saiti mila za kichawi na kompyuta za kichawi. Basi nikamtafuta yule mchungaji nikampata. Nilivyompata alikuwa yupo kwenye mkutano akihubiri, alikuwa anahubiri, na ikapelekea mpaka nikamfikia pale. Sasa wakati nimemuona, nilimfikiaje? Watu wengi wanaamini kwamba mchawi mchana hafanyi kazi, lakini mchawi anafanya kazi majira yote, kama neno linavyosema kwamba adui halali usiku na mchana. Mchawi halali manake anakuwinda usiku na mchana. Basi nikawa nimetoka pale nikachukua usafiri wangu ambaye ni ule usafiri wa kupotea. Nikatoka nikaenda mpaka mazingira alipo ule mchungaji anapohubiri ule mkutano. Nikatua juu ya mti, kulikuwa na mti mmoja mwembe mkubwa sana uko pale. Nikatua, nikaa namsikiliza anahubiri, amehubiri vizuri. Sasa niko pale natengeneza target kwamba yeye atoke kwenye uwepo ule wa Mungu awe kwenye uwepo wa kawaida sasa, ili niweze kutuma yale makombola ambayo nimeyaseti. Basi akaendelea akahubiri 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 sana. Sasa alipokuja kupata madhara, alipataje madhara na kwa nini madhara alimkuta?
Aliingiza kitu cha kujiinua, akaanza kusema kwamba wangapi wanayejua kwamba kuna kipindi mimi hapa nilishakamata mchawi. Hakuna mtu yoyote anayejua kwamba hapa mimi nilishakamata mchawi, au mchungaji gani mwenye rekodi hapa mtaani ya kukamata mchawi. Kwa hiyo hapa kote hayupo mchungaji kama mimi ninayetumika na Mungu. Unaona? Kwa ni mchungaji ambaye alijiinua. Sasa ile fursa aliyeitumia kuzungumza vile, ndo pale pale nikaachia ile kombola ikatua. Hivyo tua ile kombola pale pale macho yakawa hayaoni, akaanza kuona ukungu, haoni vizuri. Ghafla nguvu zikaanza kumuishia, na vichomi upande mmoja vikaanza kumshika. Sasa ikabidi akae chini. Wakati amekaa chini, watumishi wengine ambao walikuwa pale ikabidi wamchukue, wakamchukua wakamuingiza ndani. Pale wakati nimempiga ule upofu, sio kwamba ndo nilikuwa nimeshinda ile zoezi, nilikuwa bado, ila target ya mwisho alienda kuipoteza wakati nikiwa amepelekwa ndani. Alipopelekwa ndani, umemfanyia huduma ya maombezi hapo, akamwombea, wakarudi kuendeleza mkutano, maana ilikuwa ni kipindi cha mwisho kabisa, ile majira ya mwisho kabisa kumalizia mkutano. Ile wanatoka, mimi naingia ndani. Sasa nilipoingia ndani, yeye alichokitamka hakulitaja jina la Yesu, akataja jina la mama. Ile anatokeza tu akasema mama yangu. Pale pale ndo nikatumia fursa ambayo ya kuweza kumuua yule mchungaji. Lakini kama angetamka jina la Yesu, manake pale ndo ningekamatwa tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo target yake aliipoteza pale, na mchawi anaogopa sana jina la Yesu, haogopi cheo cha mtu alicho nacho. Basi yule mchungaji akawa ndo mwisho wake ukaumishia pale. Niliporudi wakubwa wangu wakawa wamenipongeza kwamba umefanya kazi njema. Lakini sasa yupo mchungaji mmoja ambaye yeye yupo maeneo ya Iringa. Huyo mchungaji wa Iringa anatusumbua sisi tusifanye kazi. Sasa angalia, mtu anayezungumza hivyo ni mtu ambaye yuko Tanga, anasema kwamba mchungaji wa Iringa anatusumbua tusifanye kazi. Kwa hiyo unaweza ukawa uko mahali hapa, lakini unawazuia wachawi wa mikoa mingine wasifanye kazi wanavyotaka. Basi wakawa wameniambia hiyo kazi ifanye, kwa sababu ndio kitu ambacho wewe ulichokisomea na ulichobenzi. Kwa hiyo fanya hiyo kazi. Nikasema sawa, hamna shida. Nikamtafuta huyo mchungaji, nikamuona. Nifanye nini sasa? Nikasema sasa hapa nitachukua zoezi la kupanda gari ya kawaida ili nifike mpaka kwake. Nikapanda gari nikaenda mpaka kwake. Sasa wakati nimefika mazingira ya kule Iringa, maeneo fulani wanaita Ilula. Sasa nimefika kule nikashuka, gari likawa limekwenda. Mimi nilivyoshuka, nilishuka siku ya Jumapili, nikaingia hadi kanisani. Nilipofika pale kanisani, wakaona mgeni, wakanikaribisha, nikajitambulisha. Lakini nilivyojitambulisha, nilijitambulisha kama mtu mwema. Nikasema mimi nimetoka Dodoma. Sasa ninakokwenda nilikuwa naelekea maeneo ya Mbeya. Sasa ninakokwenda kule sipajui. Nimefika hapo, tukawa tumesimama sehemu, gari limeniacha, na hapa nilipo sina pesa na wala sina chochote. Basi yule mchungaji alinipokea na wale watu wa pale walinikarimu vizuri. Sasa shida hawakujua lengo langu nilienda nao ni lipi. Sasa lengo kubwa lilikuwa kwamba ni kwenda kuangalia madhaifu ya yule mchungaji yako wapi, na ninapopanga mashambulizi kufanya nianzie wapi na niishie wapi. Basi ibada ikaisha, Vizuri, nikakaa hapo siku hiyo, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, Jumanne. Siku ya Jumatano ndipo nikaaga kuianza safari kurudi nyumbani kwa sababu uchunguzi wangu wote umekamilika. Kwa hili sio kila mgeni anayekuja unayempokea inatakiwa umuulize Roho wa Mungu akuonyeshe ni mgeni mwema au ni mgeni mbaya. Basi kweli walinikarimu vizuri, wakanipa nauli, wakanipa pesa nzuri, nikapatiwa kama 150,000 hapo ya kurudi nyumbani, na zawadi mbalimbali washirika walieleta wakanipatia. Basi wakati mimi nimeondoka nikafika nyumbani, nilipofika nyumbani nikakaa mezani kwanza kuseti yale makombola kwa ajili ya kumpiga yule mchungaji, kwa sababu nishajua udhaifu wake upo wapi. Sasa lengo letu kwamba yule mtu tumuue kabisa ili tupate urahisi wa kufanya kazi wapi? Kwenye mkoa ule. Basi wakati nimekaa na pangilia mashambulizi, nilivyotuma lile kombola kumfikia, ile kombola ikakataa kwenda, ikaamua kurudi kwetu sisi, ikaenda kumuua mwalimu wangu wa kwanza aliyenifundisha uchawi, aliyekuwa akipatikana Tanga. Sasa wakati sasa imefikia ile hatua ya kwenda kumuua, amekufa, wachawi wote wa mikoa mingine tofauti ikabidi waanze kunilaumu na kuanza kuniambia kwamba bwana, kwa nini umefanya hili swala hivi wakati tumekwambia umuue yule, kwa nini umeua huyu? Nikamwambia ni bahati mbaya, hiyo ni ajali kazini, hiyo imetokea bahati mbaya, ila naahidi kwamba nitafanya vizuri hilo zoezi. Basi nikasema sawa. Wakasema fanya kazi vizuri. Sasa waliponiambia nifanye kazi vizuri, kuna kitu kilikuja kama kunibadilisha moyo wangu. Kwa sababu tayari nilikuwa nilishaona mimi ndo mkubwa wa hapa, na nikaa nimeona kwamba katika dunia nzima hayupo mtu ambaye wa kuweza kunifanya lolote, maana nilikuwa nafanya chochote ninachotaka. Basi kile kitu kilichokuja kubadilisha sasa moyo wangu, yani moyo wangu ulijawa na hasira, nikaona bora sasa nianze na walimu wangu waliyenifundisha, nikiwamaliza ndo nianze na wachungaji waliyebaki. Hasira ikawaka hivyo, ikapelekea nikaanza na mwalimu wa kwanza ambaye wa Turiani, huyo nikawa tayari nikatupa hilo kombola likawa limemfikia akafa. Akafatiwa mwalimu wa Kondoa naye akawa amepigwa akafa. Kwa walimu wote walionifundisha katika hiyo mikoa nilikuwa nikizunguka wote niliwaua, ila aliyebaki alibaki mwalimu mmoja tu. Huyo mwalimu ni mwalimu ambaye yeye hakunifundisha vitu vyake vyote, ambaye yuko maeneo ya Singida. Basi nilipomaliza hilo zoezi, ikafikia sasa wakati nikapanga kwenda kufanya mashambulizi sasa. Hayo mashambulizi niende nikayafanye kwa yule mchungaji wa Iringa ambako nilishindwa mara ya kwanza. Nikaseti vifaa vyangu vizuri, ilikuwa siku ya Jumamosi, nikaiseti vifaa hivyo, na hapo sasa ndo ilikuwa ndo mwanzo wangu wa mimi kukutana na Kristo. Natoka siku hiyo nikasema siwezi kutumia usafiri wa kawaida. Siwezi kutumia usafiri wangu nayetumiaga, nitatumia usafiri wa kawaida, yani gari, tumia gari la kawaida. Basi nikatoka pale nyumbani hiyo siku ya Jumapili, nimepanga vitu vyangu vizuri, nikaondoka huyo mpaka barabarani. Nilipofika barabarani nasubiri sasa gari lije nipande niende. Gari nikaa naliona linapokuja Linakuja likifika jirani, lile gari silioni, yaani kinakuja kama kitambaa cheusi usoni, nafunikwa. Kile kitambaa kinapotoka nakuja kuangalia, nakuja kuona gari lisha nipita. Kwa nilikaa pale kwa muda kadhaa, magari yanapokuja nayaona, lakini yakifika karibu yangu sioni gari. Baadaye ndo nikaona gari kwa mbele liko limepaki. Nikasema sasa ngoja nikapanda ile ile gari nifate kule kule. Nikatoka pale nikaenda ni hatua chache mbele, nikatoa simu yangu ya mkononi ya kawaida nikaizima, nilivyozima nikairudishia mfukoni, nikashuka nikaiacha ile barabara, nikashuka ng'ambo yake. Baada ya kushuka pale sikuelewa kilichoendelea, najikuta niko kanisani. Sasa niko pale kanisani nimesimama, nikaa najiuliza kwamba hapa kanisani nimefikaje? Na hilo kanisa ni liko Dodoma maeneo ya Bahi. Hapo ndo nikajikuta niko nimesimama na pale na mchungaji naye alikuwepo, alikuwa kakaa. Sasa tukawa tunatazamana na mchungaji, najiuliza swali, hapa nimekujaje? Nimefikaje? Maana lengo langu kwenda sehemu nyingine, sasa hapa nimekujaje? Na staili niliyepotea, mbona hii staili sijawahi kuitumia? Hii staili ni mpya, hii staili imetoka wapi? Sasa nikaa najiuliza, nikakosa majibu ya haraka sana. Basi yule mtumishi wa Mungu akanyanyuka. Alivyonyanyuka akanikaribisha, akasema karibu mpendwa wa Mungu, karibu sana, karibu kiti. Sasa nikaa nafikiria au nilipigwa na gari nikaa nimeanguka nimepoteza ufahamu, huyu mchungaji amekuja kunibeba. Sasa mchungaji mwenyewe kunibeba, mwanamke kweli ndo aje kunibeba pale kunileta hapa? Maana kipindi hicho nilikuwa na nguvu za ajabu sana. Huu mkono hata ukiwa umewekwa hivi juu, kuushusha chini ni kazi kubwa sana. Hata huyo mchungaji na timu yake nzima siku hiyo walipata kazi sana. Kiukweli amenikaribisha, akasema karibu sana, tukawa tunazungumza hapo, sema karibu sana, hapa ndo kanisani kwangu na mimi ndo mchungaji, naitwa mchungaji Sala, niko hapa, kwa hiyo karibu sana. Akasema asante. Nimekaa pale, vitu vinaendelea kuzunguka akilini kwamba lengo langu lilikuwa sio kuja hapa, ni kwenda sehemu nyingine. Sasa nimefikaje hapa? Wazo kubwa nikaa najiuliza namna nilivyopotea potea pale mpaka kufika hapa, kwa sababu tunavyopotea ni tofauti na nilivyopotea leo ni tofauti. Basi nimekaa pale mpaka ibada ikaanza. Sasa wakati ibada imeanza vizuri, kwenye sifa watu wapo wanasifu, kuna sauti ikaja kwamba hapa inabidi uondoke, nyanyuka utoke hapa, hii sehemu sio yako, nyanyuka uende. Sasa wakati nasukumwa kuondoka, yani ikawa kama vichekesho fulani, nikaa nashika kiti hichi, nikishika namna hii nanyanyuka juu. Sasa nyuma huku unaweza ukasema kuna mtu yupo ambaye amenishika kwenye mabega ananikandamiza tena kurudi chini. Sasa nikawa nasimama nakaa, nasimama nakaa, yani nikisimama nakandamizwa narudi kwenye kiti, nikisimama nakandamizwa. Sasa mpaka ikawapa mshangao waliokuwa wananiangalia, huyu mwenzetu vipi? Basi baadaye sauti ikaja ya sauti ya yale majini ambayo alikuwa akiniongoza, akasema hapa kaa leo, lakini usirudie tena kuja. Nikasema sawa, amna tatizo. Ikabidi sasa niwe mpole, nikakaa pale, nikakaribishwa. Kanisa hilo ni kanisa la Efata ambayo liko pale Dodoma kwa mchungaji Sala, anaitwa Sala Mlanda, yuko Dodoma pale. Basi ibada ikaisha vizuri, Nikakaribishwa tena, karibu tena, nikaondoka. Nilipoondoka, safari ya kuendelea na safari yangu ikaimishia pale. Nikasema nitapanga siku nyingine nitakwenda. Siku ya Jumanne sikuambiwa kama kuna ibada. Wa kwanza kufika kanisani nilikuwa mimi. Wanafungua milango ya kanisa, mimi niko pale. Nikaingia. Ila kitendo cha kuingia tu ndani kanisani, sauti zikaja. Tulikwambiaje siku ile? Usirudie. Na wewe umerudia. Leo ukitoka usirudie tena. Nikasema sawa, amna shida. Nikatulia mpaka ibada imeisha. Ilivyo imeisha ile ibada. Siku ya Ijumaa sikuambiwa kama kuna ibada, ila wa kwanza kuingia kanisani ni mimi. Nikafika pale kanisani, wanakuja wanafungua milango, niko pale kanisani. Nilipoingia pale sauti zikaja, akaniambia leo ndio mwisho wako, kwa sababu tulikwambia usije tena. Leo umekuja awamu ya tatu, sasa unachotaka nini? Manake unataka utuzalilishe. Sasa leo ndo mwisho wa maisha yako. Nikasema sawa. Sasa nikaa nimekaa pale kanisani, lakini akili yote imeshavurugika, imeyumba, kwa sababu tayari nishavunja maagano tulikuwa tumeagana. Basi nimekaa hapo, ibada ikaendelea vizuri mpaka ibada ikaisha. Ibada ilivyoisha sikurudi nyumbani, maana tulimaliza ibada jioni. Nikasema mimi mchungaji nyumbani siendi, acha nikae hapa nisubirie ibada ya jioni. Sasa nikasubiri ibada ya jioni, tukafanya mkesha, tukamaliza majira ya saa 6 usiku. Sasa wakati tumemaliza ile ibada, mbele yangu nikaa naonyeshwa kuna bahari kubwa sana, maji yako mengi. Sasa nikaa nasukumwa nikimbilie kwenye ile bahari, nikimbie niende kule. Sasa na hiyo bahari nakoonyeshwa ndiko ilikopita barabara ya magari, lami imepita pale. Nikatoka mle kanisani nikiwa naielekea hiyo bahari sasa nilionyeshwa. Nilivyofika mlangoni, nimekaa pale mlangoni, mbele nikawa nashindwa kwenda, nyuma nashindwa kurudi. Niligandishwa pale kama nguzo ya umeme, kama ni mtu aliyepigwa shoti ya umeme. Kwa hiyo nikaa nimeganda pale, sikuelewa kilichoendelea muda huo. Wakaja mchungaji akawaambia wenzake kwamba mwenzetu hapa tupo naye. Basi ikabidi waanze kunifanyia huduma ya maombezi. Walifanya huduma ya maombezi kuanzia saa 6 mpaka saa 11 ile alfajiri asubuhi. Ndio yale mapepo yanakuja kuniachia. Wakati wakiwa anafanya maombi, huu mkono ukishuka chini walikuwa hawawezi kuinua juu, na ukiwa juu hawawezi kushusha chini. Yaani watu wakubwa walikuwa wanabembea. Basi nikawa nimeombewa, nimefunguliwa hiyo siku ya Jumamosi. Sasa nikakaa hiyo asubuhi, lakini kuna sauti ikawa inanisukuma, bwana, inabidi hapa sasa useme, kwa sababu umekubali kuokoka, maana yake inabidi useme. Lakini kuna sauti ipo inaniambia, kumbuka maagano uliyeweka kule, kwamba ukisema unakufa, na hayo maagano uliyaweka we mwenyewe. Sasa zile sauti zikawa zinapingana. Basi ilifika wakati ikabidi mimi niseme kwa mchungaji. Nikamwambia mchungaji, kiukweli mimi nimekuja kanisani, nimekubali kuokoka, lakini nahitaji kuisema kazi yangu ambayo nilikuwa nikiifanya. Mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi. Tena ninaposema mchawi, sio mchawi tu mdogo, ni mtu ambaye ni mchawi ninayeongoza kanda ya Afrika Mashariki kwa uchawi. Kiukweli mchungaji wangu lilimshtua sana. Akashtuka, akasema sawa, lakini hapa upo sehemu salama. Nikamwambia lakini nishaambiwa leo ndio mwisho wangu wa kifo na kufa kwa sababu nimetoa siri. Akasema hutokufa ila utaendelea kuishi. Na sawa, hivyo vitu viko wapi? Ikabidi nipewe vijana, tukaenda nyumbani.
Nyumbani kwangu, tukaenda kutoa hivyo vifaa, nikatoa kila kitu tukapeleka kanisani. Siku ya Jumapili hivyo vitu vilichomwa moto pale kanisani. Kwa hapo ndio ilikuwa mwanzo wangu wa mimi kumpokea Yesu Kristo kwa mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Sala Alex Mlanda, kanisa la Efata. Ndugu mpendwa, katika dunia niliona mimi hakuna kitu kinachonishinda, lakini yuko Yesu ambaye yeye ni mwanaume tena ni mkuu wa wakuu kuliko wakuu wa kichawi. Kwa hiyo kwa ushuhuda huu nahitaji kwamba uendelee kukujenga, na sio kwamba nimetoa ushuhuda kwa kukufundisha uchawi, ila nimekupa huu ushuhuda kukutoa huko uliko. Kama wewe ni mchawi unaendelea na kazi za kichawi, kama wewe ni mganga uendelee kutoka huko. Toka huko, hizo kazi sio nzuri, ni kazi mbaya, ni kazi ambayo inakupeleka kuzimu moja kwa moja. Unapoona leo hii mimi niliyekuwa na kuongoza wewe nimeokoka, manake nimejua madhara ya kazi hiyo. Hiyo kazi sio nzuri, na hiyo kazi tulikuwa tunajifunza kabisa kwamba mwisho wetu ni mbaya, na tulikuwa tunaambiwa tunakwenda jehanamu moja kwa moja. Basi na neno ambalo nahitaji kukuachia majira haya ili uweze kuwa kutembea nalo. Tuone maagizo ya Mungu ambayo anayetuagiza leo. Mungu anatuagiza nini? Tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 30. Basi neno la Mungu linatuambia hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Nitarudia, nasema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali wakatubu. Kwa hiyo leo mpendwa, ili neno nilikusomea sio neno la kwangu mimi, ni neno la Mungu ambalo anatuagiza tutubu. Na watu wa kutubu ni wewe unayenisikiliza majira haya. Kama hujatubu kumpokea Yesu, basi ukatubu kupitia ushuhuda huu na ukatubu kupitia neno hili. Ukiona leo hii niko hapa nazungumza kwa ajili ya ukuu wa Bwana, nimesalenda kwelikweli kwamba Bwana ni Bwana mwenye nguvu anayeweza kuwatoa watu katika njia tofauti tofauti. Kwa hiyo hii yamkini umeteseka namna gani utatoka. Yuko mtu ambaye unaweza ukawa hupendi kuifanya hiyo kazi. Sasa unajiuliza kwamba utatokaje kwenye hiyo kazi ya ushirikina. Ni wewe kuchukua maamuzi sasa leo, kumwachia Bwana atawale maisha yako, maana anaagiza toba. Maana yake leo ukatubu uwe mtoto wa Mungu kweli kweli. Amina. Basi na mwisho zaidi, mpendo wa Mungu, kufikia hapa basi labda tu nikutajie namba ya mawasiliano. Usione na wala usiogope kunipigia kuniuliza chochote ambacho kuna sehemu pengine hujaelewa. Kuna kitu ambacho labda una swali, kuna kitu kinakutatiza. Kwa Ajili ya kujenga sasa mwili wa Kristo. Utanipigia, utaniuliza, uniulize nami nitakusaidia kwa mawazo, lakini kwa ajili tu ya kumtukuza Bwana wetu aliye juu mbinguni. Kwa namba ya simu ni 0764 30 39 7 mwisho, 0764 40 39 7 mwisho. Ndugu mpendwa, Mungu akubariki.
Amen. Basi hebu irudie namba hii tena kwa kianza na alama ya kujumlisha na uweke kodi namba za Tanzania 255. Walioko nje waweze kupata pia wakupate urahisi. Tuanze kwa alama ya kujumlisha, utaacha sifuri, utaandika 0.
Tunaanza na
Alama ya kujumlisha 255. Kisha uache ile sifuri utaje tena. Irudie tu. Au acha nirudie. Basi namba hii ya mtumishi wa Mungu kama anavyoitaja, nitairudia tena, ni unaanza na alama ya kujumlisha we mtu ambaye uko mataifa ya nje. Kodi namba inaanza na alama ya kujumlisha 255. Ni rahisi.
Ni 0764 30 39 7 mwisho. Na Mungu awabariki. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi uliye juu, tazama saa na majira kama haya, Mfalme, watu wako wameketi na kusikiliza. Baba, nasema asante kwa ajili ya watoto wako wameketi na kusikiliza ushuhuda huu. Baba, sihitaji kubomoa kwa watu wako, ninahitaji Baba waendelee kujengeka katika roho na kweli. Muumba mbingu na nchi, mtazame baba huyu, mtazame mama huyu, mtazame kijana huyu, mtazame binti huyu, mfalme wa amani. Baba, wanatamani sasa Baba wakujue wewe, maana wana kiu Baba ya kukujua wewe, mfalme wa amani. Basi kupitia ushuhuda huu watu wako Baba wakapate kuokolewa, watu wako wakapate kupona kwa jina la Yesu Kristo. Saa na majira haya ninaenda kunyamazisha kila aina ya roho zote mbaya, roho zote mbaya za majini, mapepo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za wawanga, za wachawi, kwa jina la Yesu. Nikikamata kila aina ya namba. Namba 1 ya kichawi ninaiharibu, namba 2 ya kichawi ninaiharibu, namba 3 ya kichawi ninaiharibu, namba 4 ya kichawi ninaiharibu, mpaka ile namba ya 134. Leo Bwana ninakwenda kuiharibu na kuivunja juu ya watu wako kwa jina la Yesu wetu Yesu Kristo uliye juu. Baba uliye hai, watu wako na waacha mikononi mwako, nikiamini ya kwamba Bwana Yesu wamesikia na watakwenda kutenda kazi sawasawa na mapenzi yako. Maana wako wengine Baba wanayetamani Mfalme waweze kuitenda kazi yako sawasawa vile ulivyoweza kuagiza, lakini tu walikuwa hawajajua siri hii ambayo adui anaitumiaje. Mfalme wa amani, endelea kufungua macho ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nikienda kuomba na kuamini ya kwamba utakwenda kutenda makuu na maajabu yako kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana wa majeshi uliye juu, na wote tuseme amen.
Amen.